Gilly Bonny Online TV.
Ni siku ya pili ya maombolezo katika msiba wa Augustino Lyatonga Mrema. Ni mwanasiasa mkongwe katika siasa za Tanzania na hakika tuna mengi ya kujifunza, lakini kufahamu kama namna ya kukumbuka yale ambayo aliyatenda. Mimi naitwa Gilbert Boniface. Hapa ninaye na kijana mwenzangu. Kimsingi nimeelezwa kwamba ndiye aliyekuwa dereva wa Augustino Lyatonga Mrema. Kwa hivyo muda mwingi sana alikuwa naye na pasina shaka na mengi sana ya kushare na sisi. Brother, vipi mambo?
Aisha safi kwema.
Kwema kabisa. Hebu tuanze kukufahamu jina, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Edward Mrema.
Edward Mrema. Ni nani kwa Mrema?
Mimi bana ni mjomba wangu, shangazi yangu ndo alikuwa ameolewa hapa.
Okay. Sawa. Unaweza kutukumbusha namna ambavyo ulikuwa ukifanya kazi na Mrema?
Mrema bana, tusiseme tu uongo, kusema kweli hakuna mtu atatokea tena mwenye roho nzuri kama Mrema. Mrema ana roho ya pekee yake.
Naam.
Mrema chochote unachomwambia sawa. Mimi kama alishanipa gari, nimeenda nao Masaki kule Morano. Nahisi kama jana uliiona. Nilikuwa na Morano pale. Iko pale ambayo ndio iko sasa hivi imekalia tu tairi, lakini hakuna mtu ameamua kusumbuana nayo. Lakini Mrema ni mzungu. Na Mrema mimi kwa ghafla naambiwa tu bana baba anaumwa. Bana mwisho wa siku alikuja akachukua Aria. Amenunua Aria. Nadhani umeiona pale. Amenunua Aria sasa hivi. Kwa hiyo bana mzee ninamkubali na Mungu amlaze mahali pema peponi. Shangazi yangu alikufa mwanzoni, yeye ndo amekuja kufa sasa hivi. Na alikufa miaka kama hii hii. Yule alikufa tarehe 16 mwezi wa 8, amekufa tarehe 19 mwezi huu wa 8.
Okay.
Kwa hiyo wamepishana ni mwaka mmoja tayari.
Nimeambiwa kwamba wewe ulikuwa dereva wake, ni kweli?
Ndio.
Na unaweza ukatuambia mara ya mwisho ulikuwa naye wapi au ulimchukua wapi ukampeleka wapi?
Mara ya mwisho mimi nilikuwa naye hapa Salasala, nikampeleka saluni hapo chini, kanisani hapo nyuma hapo kuna saluni.
Ambayo ilikuwa ni kama siku ngapi zimepita?
Zimepita kama siku 4 5 hivi. Maana sio kwamba kila siku gari lilikuwa linapaki tu pale. Yaani kwamba sio kila siku leo unampeleka mahali popote. Hapana. Ni kwamba anaweza kata siku 5 akazunguka tu mizoezi kwa miguu akarudi.
Okay. Kwa hivyo na wewe ulikuwa unaishi naye hapa hapa nyumbani?
Mimi naishi naye hapa. Mimi nilikuwa naishi naye hapa. Nikishapaki gari mimi naenda hivi nyumbani. Amenisaidia na mimi pia tumepata kinyumba chetu hapa katikati hapa. Akanisaidia kuni forward. Kuna kinyumba tumejenga hapo kwa mikono yake amenisaidia.
Kwa hiyo yeye ndo alikufupi amekujengea.
Yes.
Ni nyumba yenye vyumba vingapi na sifa gani?
Nyumba ni chumba na choo master, na sebule kubwa na baraza.
Kwa hivyo wewe unaishi kwako sasa hivi.
Sasa hivi yes.
Okay, sawa.
Alafu ana juu huko juu anataka kuja kuongeza tena kitu kingine.
Okay. Yeye sasa kashatangulia au watoto wake au ni?
Ndio hivyo sasa, ndio imeishia hapo, biashara ndio imekaa hivyo kaka.
Kwa hiyo nyumba alikuwa amekupa kabisa ni ya kwako kabisa.
Mimi ndo nasikitika kabisa, ndo nasikitika.
Na hati na kila kitu ni cha kwako.
Kila kitu nasikitika kaka sasa hivi, yani nasikitika, yani na machozi nilikuwa nimelia jana, lakini sema ndio hivyo.
Unaweza kutuambia mara ya mwisho mlikuwa mnazungumza nini wakati unampeleka saluni?
Ni mara mwisho baada ya kumpeleka saluni ndio hivyo usiku. Tunaongea kama kawaida tu. Usiku akawa anaumwa. Then alipopelekwa huko Muhimbili huko, nikaenda kumuona siku ya Jumamosi saa 4 kamili asubuhi. Nilipoenda kumuona siku ya Jumamosi saa 4, akaniambia bana amelalia mrija fulani wa mpira wa oxygen, nikamwambia fresh. Sasa nilikuwa nataka kutoa ile mrija, akaniambia angalia usije ukaharibu bana. Nikamwambia siwezi kuharibu. Akaniambia mambo vipi shwari. Akaniuliza mimi mke wako ajambo? Nikamwambia ajambo. Mara umeme ukakatika. Ile umeme ni dakika 5, yani umeme kubadilishana na generator inatumia hata sekunde 5 hivi. Kwa hiyo nikaona alikuwa na kompyuta zake pale. Zile kompyuta zinapima sijui vitu gani huko vingi. Mwisho yule umeme ulivyokatika basi generator lilivyowaka lilivyojiorganize yani likarudi. Hakuongea tena. Mimi nikamwacha na mke wake, nikamwaga kwa heri babu, akaitikia kwa asante, bye. Basi nakuja Jumapili asubuhi niko kanisani, naandikiwa message bana, mtu amekufa, babako mjomba wako ameshafanyaje?
Okay.
Ameshakufa.
Umemtaja mke wake hapo, watu wengi walikuwa wanajiuliza. Of course ndoa yake ilikuwa ina trend sana kwa sababu ya umri kati yake na mke wake. Unataka kutueleza kwamba ukiwa kama dereva kwa muda mwingi alikuwa na mke wake
Sana Yesu.
na ulikuwa unaendesha wote?
Hapana, mke wake mwenyewe ni dereva na yeye anamuendeshaga sasa.
Okay, wakati mwingine alikuwa anamuendesha yeye.
Mke wake ni dereva.
Lakini vipi mapenzi yao yalikuwa vipi katika dakika za mwisho?
Mapenzi yao ni mazuri na anampenda na anamkubali mke wake na mke wake anamkubali mume wake.
Okay.
Maisha yao yalikuwa yako fresh tu, yani hamna dosari yoyote mwanangu.
Watu wanajiuliza kwamba ana Mrema ana watoto na watoto walihusika vipi kuhakikisha kwamba baba yao pengine anapata hata matibabu kwa wakati na nini, kwa sababu kama ni dereva maana yake ulikuwa mtu wa karibu sana.
Asante. Watoto, mtoto wa kwanza yeye mwenyewe ameshaenda hadi kule Muhimbili hiyo mara ya kwanza. Na mtu akanipigia simu akaniambia naona mtu fulani huko kuna tatizo gani? Nikamwambia mzee ndo kalazwa hapo. Baada ya kumwona mtoto sasa kuna mashikaji zangu alimuona mtoto pamoja na jamaa mmoja anaitwa Manu. Kwa hiyo mambo yao yalikuwa sio mabaya, watoto wameenda kumuona, kishikaji kiroho safi kabisa.
Okay. Anakuachia kumbukumbu gani sasa katika maisha?
Kwenye maisha mwanangu mzee, yani mwache alale mapema peponi, lakini ameniachia pengo kwanza, tuseme kwanza ameniachia pengo kwanza la kwanza. Halafu cha pili, mzee ananiachia kumbukumbu, amenipaga pikipiki, amenipaga gari, amenipa morani ile nimepaki hapa. Acha tu.
Na vyote unavyo.
Hivi vyote ninavyo, amenipaga XR, niko Arusha, nikaumia, akaja kuniuguza.
Na vyote vina.
Kiroho safi mwanangu, yani acha tu. Roho inaniuma.
Na kama ni gari manake ina kadi yako, kama ni nini?
Kila kitu kiko hapo na makadi ipo hapo, kila kitu. Na XR mwenyewe amenipa kule Moshi Arusha, niko nalo pale.
Okay. Okay.
Yani acha tu, ndio hivyo. Radi rais mwenyewe sasa anamjua, Magufuli alikuwa anamjua, akarudi. Rais alishaendaga pale nje ya panda, akarudi huku, akaenda kumvalisha kofia yake lile pama lile la CCM, akaenda kumvalisha yeye mwenyewe pap, na yeye akachukua ile kofia yake ya njano akaivaa.
Okay.
Umeona?
Wakati ukiwa naye alikuwa analalamika maumivu hasa sehemu gani?
Mzee yani shida yake ni sukari tu. Yeye sukari, ali nyama nyeupe, nyekundu hataki, anakula tu nyama zake za kawaida. Na issue yake ilikuwa ni sukari tu. Wala ilikuwa haina tatizo lingine lolote.
Okay. Sawa. Na watu pia wanatamani kufahamu kitu gani ambacho Mrema alikuwa nacho ni adimu sana watu wengine hawana.
Kwenye kuhusu mali au nini?
Sio kwenye kuhusu mali, mali zinamhusu yeye, lakini katika maisha tu ya kawaida au kibinadamu.
Kwanza moyo, roho na kupendwa na watu. Ana moyo mmoja hivyo wa tofauti. Yaani yeye na mtu mwingine hawezi kuwa na roho hiyo hapo.
Okay.
Kwa mfano kama hivi hapa, wewe kama ukiwa ni rafiki yake au mwanachama wake, anaweza akatoka huku kule Dodoma, akakufuata Dodoma kama unaumwa. Ukimwambia tu una homa, anakufuata hata Dodoma, anakufuata Moshi, anakufuata hata kokote uliko.
Okay.
Anakukabidhi ile kwa mikono yake hivi, hataki kukutumia, anakuja kukuangalia.
Okay.
Kwani mtu mzuri, mzungu sana, Mungu tu lazima alipe peponi.
Kaka, mimi nikushukuru sana.
Asante brother. Shukrani mwanangu. Pamoja mkate.
Nadhani imefika dakika 8.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.